Yesu. Yamkini sauti unayoisikia hapa uliwahi kuisikia mahali fulani, au hukuwahi kuisikia, ila umeambiwa tu ya kwamba anayeongea ni nani. Jina langu ni Massanja Mkandamizaji, ila ukipenda niite mtarajiwa mchungaji. Nina machache tu ndugu zangu, nataka niwakumbushe siku ya leo. Hivi ni kweli dunia ya sasa imesahau na haina kumbukumbu yoyote na enzi zile za Sodoma na Gomora? Maana yake matendo yanayotendwa na dunia ya sasa ndiyo yale yale ya Sodoma na Gomora. Mmesahau kwamba Mungu alikerwa na kitendo kile, akawaambia wale watu kwamba nyinyi people, mimi nimewaumba kwa mfano wangu, lakini kutokana na haya mnayoyatenda wote nawatia kiberiti. Na Mungu akawatia kiberiti. Achilia mbali kipindi hicho, kumbukeni pia kuna kipindi cha Nuhu ambapo Bwana Mungu pia aliangalia matendo yanayoendelea wakati ule, akaona hayampendezi. Mungu akaona isiwe tabu, akaita
Nuhu. Nuhu alijibuje?
Mungu akamwambia Nuhu, tengeneza safina. Sasa Nuhu akaanza kujiuliza, akasema, Bwana, nitengeneze safina sasa nitakuwa navusha watu kama hapa Kigamboni kwenda Posta. Mungu akamwambia usiniulize maswali Nuhu, tengeneza safina. Nuhu akaingia msituni akakata magogo akapanga safina ikanoga. Ilipokamilika akamwambia Mungu, nimeshatengeneza safina. Mungu akamwambia mwavenja sana, yani asante sana. Sasa ingia wewe Nuhu, halafu ingiza watoto wako, muingize na mke wako. Basi Nuhu akafanya kama Mungu alivyomwagiza. Sasa Nuhu akaona kwenye safina mbona bado kukubwa, akamwambia Mungu, nimeingia mimi na familia yangu, lakini mbona kwenye safina bado kuna nafasi? Basi kwa huruma yako Mungu, naomba nirudi nje nikamchukue jirani yangu pale Baba Mbise, alafu na huyu hapa Mama Ima nao waingie. Mungu akasema, Nuhu, acha mawazo finyu, ila kama kuna nafasi nenda nje mwanawani, kakamate sungura, kamata kuku, kamata nyau, tembo, kunguru, tausi, vipepeo, kila kitu wanyama wa msituni kamata. Nuhu akafanya kama Mungu alivyoagiza. Baada ya kila kitu kuingia ndani ya safina, Mungu akasema sasa nitawatia adabu hawa ambao hawataki kuniabudu mimi. Kama mnavyojua mwana wane, ukitaka maji yatoke kwa spidi ni lazima ufungulie koki sana. Sasa Mungu alichofanya kwenye ile koki, hakufungulia, akang'oa koki yenyewe. Wee! Yalitiririka maji. Sasa kama mnavyojua pia maji yakianza, mvua ikinyesha, si wamama wanakinga vindoo pale nje. Mungu akamwambia kingeni mapipa na mapipa, leo mtajua mimi ndiye Bwana Mungu wenu. Unajua kwenye nchi hakukosi mabaharia na wataalamu wa kuogelea. Mungu akasema na utaalamu wako hapa leo nakutia adabu. Kuna watu wale wanaozoea kugema minazi wakasema sisi tutapanda juu ya minazi. Mungu akaniambia subutu. Hey, mnazi nafumua kila kitu. Basi mwana wane ilipiga mvua ya mfululizo, watu wakaogelea wakaogelea wakafika hadi kwenye safina pale, wanachungulia kwa dirishani, wakasema Nuhu, Nuhu, huko unapiga maji gudum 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 gudum, Nuhu tufungulie wenzako Nuhu. Nuhu akasema wajamini, hiyo kufuli mnayoiona hapo sijafunga mimi, hata ufunguo sijui uliko. Lakini matokeo yake watu hamtaki kujifunza na mifano ile. Mmekuwa ni watu tunaopishana mabarabarani, mnashadadia tu nyimbo za waimbaji wa Injili. Unapishana barabarani na kadada, kwanza akajavaa kiheshima, hakana maadili, mnapishana kweli. Hakuna jipya chini ya jua, vyote unavyoviona vilikuwepo wapi wewe? Achana na anasa za dunia.
Hakuna jipya chini ya jua, vyote unavyoviona vilikuwepo.
Na hivi je, hata alikodi?
Pombe na uzinzi toka enzi za Sodoma, hata watoza ushuru bosi ni Zakayo.
Kweli. Hey, kale kafupi.
Najifanya mla rushwa, utamshinda Yuda Iskariote.
Huyu Iskariote ndiyo balaa alimdalalia Yesu. Wapendwa, hivi sasa niwazungumzie wale ambao walimlilia Mungu awainue na Mungu akawainua. Walipoinuka na wao wakainua tabia zao za tofauti. Ulimlilia Mungu wewe mwanakwaya kwamba Baba, tizama sauti yangu, nina sauti nzuri ya kuimba nyimbo za kukusifu wewe, lakini sijui nianzie wapi. Mungu akakurekodia albamu mwanakwaya, albamu ikajulikana kwa wapendwa. Mbona Kanisani umekuwa adimu, wewe tukuweke kundi gani? La mwisho mwisho mwanawani, la kuzungumzia hapa nizungumzie tu wale wapendwa ambao nao kwa nafasi yao walimlilia Mungu kwamba Baba, nimekuwa nikishindwa kufunga na kuomba kwa uhuru. Hata wakati nikiomba Mungu nje nimekuwa nikisikia vicheko, wamekuwa wakitamka wazi, he he he, wa kuomba utakuwa wewe. Akamuinua akapata kujenga vyumba vyake viwili Mbagala. Hey. Alivyopata vyumba viwili mwanawane, utabisha kama ndiyo yule aliyomnung'unikia Mungu. Hasali alikuwa shemasi, haonekani kanisani, yeye ndiyo yeye. Kuna watu pia walimlilia Mungu kwamba Baba, tumekuwa tukisafiri umbali mrefu kwenda kuabudu Mungu. Tizama miguu yetu, kucha zote za mbele zimekuwa zikinyofoka kutokana na umbali wa safari. Mungu kawainua watu wale, kawasaidia wakapata kununua usafiri, kagari tukazurizuri aka kastareti. Sasa kitendo cha Mungu kuwapa wale watu stareti ni sawasawa na Mungu kusema pie pie, nakwambia hasari. Zile ruti zote alizokuwa akisafiri kuja kanisani amezibadilisha. Sasa anakwenda kwenye mabaa ya pombe, anakwenda kwenye uzinzi, anakwenda kwenye anasa za kidunia. Hivi kweli mwanawane, Mungu kukupa stareti unabadilika? Je, Mungu angekupa hama?
Hakuna jipya chini ya jua,
Na hivi je,
vyote unavyoviona vilikuwepo.
hata alkoholi?
Pombe na uzinzi toka enzi za Sodoma, hata watoza ushuru bosi ni Zakayo.
Kweli. Hey, kale kafupi.
Najifanya mla rushwa utamshinda Yuda Iskariote.
Huyo Iskariote ndiyo balaa alimdalalia Yesu. Tunamtangaza Mungu aliye hai mahali hapa, licha ya kwamba wewe utaona kama tunachekesha chekesha, hakuna mzaha kwenye neno la Mungu.
Hakuna jipya chini ya jua, vyote unavyoviona.
Na hivi je,